Nilikuwa na huzuni kitu ambayo ilifanyika. Nataka nitume rambirambi yangu kwa ule mkora Wafula Chebukati. Wafula Chebukati, wacha Mungu aweke roho yako mahali pema peponi. Hebu ile kesi yako itakuja kuangalia huko juu, hiyo ni sauri yako. Hiyo ni yako. Wacha niingie kwa siasa ya Kenya. Mimi unajua hapa Jacaranda mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Hii siasa ya ndogo ndogo ya hapa chini mimi sipigangi hiyo because hiyo ni siasa ndogo, mimi siwezi ingilia hiyo. William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie kuna wale wakora, wanapanga serikali haisisonge, serikali ikue mali iko. Na hao watu unawajua wanalala asubuhi na mchana wakipinga serikali na ajenda ya serikali. Sisi tunajua serikali ya Kenya kuna vita ambayo itafanya imara kwa Kenya hii. Na mimi nataka niambie vijana wote, vijana muunge serikali mkono ndio serikali isonge. Bila serikali hakuna kitu itafanyika Kenya hii. Na hiyo ni ukweli. Mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Na hapo ndio kuna kila kitu. So mkikuja hapa mkipiga mheshimiwa rais, shauri yenu. Sisi wale watu tumeingia tukimeza, tukikula nyama, nyinyi mkimeza mate, shauri yenu. Tuingie ndani yote tukule nyama. Ya mwisho, mimi nataka niongee mambo ya county Nairobi.
Wacha Wanjala ongea alafu niongee.
Wacha niongee mambo ya Nairobi hapa. Nasikia kuna wengine wanataka governor. Tim Wanyonyi, Babu Owino, Sakaja na kuna Mkikuyu anaitwa aje Mkikuyu?
Gakuya. Kindiki nani?
Gakuyo.
Tim Wanyonyi.
Gakuyo.
Gakuya. Ya, Gakuya, poleni. Mimi nataka niwaambie Babu Ongili, nataka nikwambie Tim Wanyonyi, nataka niambie Sakaja, msipojipanga nyinyi watatu, my friend, hii kitu itachukuliwa na watu wa Central. Watu wa Central wako na hesabu, watapatia deputy president Mkamba na Mkikuyu. Sisi Wajaluo tuweke kura kwa Babu Owino, Waluya na Wajaluo wengine weke kwa Sakaja na Tim Wanyonyi. Hao watu wapite katikati. Na hiyo ndio kitu ambayo inafanyika leo. Nilikuwa meeting na hao watu. Nimetoa siri. So nyinyi mpige tu kelele hapa ati Babu Owino atakuja kwa governor.
Wewe pia ni betrayer, umetoa siri wapi?
Na Tim Wanyonyi wapige kelele huko atakuwa governor.
Ulikuwa wapi?
Hapa Kikuyu na Wakamba watakuja kuungana wachukue Nairobi katikati. Watapita katikati hapa. Mimi nataka niwaambie hao wote watatu waongee, watuache mambo ya siasa, mambo ya ukabila.
Mambo ya ting ting pia waache.
Tuache mambo ya ukabila, ati huyu ni Mjaluo, mara huyu sijui ni babu, mara sijui huyu ni huyu.
Mambo ya ting ting pia.
Tukae chini.
Waache mambo ya ting ting.
Tuongee hao watatu, tafute mtu mmoja ambaye atakuja kwa governor. Ndio tushinde hao watu. Lakini msipojipanga mkipiga nduru hapa. Hivi tunaona wenyewe watu wanafanya kwa kiwanja hii. My friend, mtaanguka na mambo ya governor.
Bwana, wacha kusema kitu kama hiyo bwana.
Ni ukweli.
Wewe hutang'oa makopa.
Mimi nataka nikwambie.
Wewe pia upatie.
Mambo ya governor si mambo ya kazi ya ubunge, mara Tim Wanyonyi, mara Babu Owino ama governor Sakaja.
Ah, mjuku to in mako kibiro ni yawa.
Governor ukitaka ni strategy watu wanafanya.
Ka. Mali manjala dia naongea.
Governor haitaki vitu ambayo ati mtu anakuja kupiga kelele. Inataka strategy. Na strategy ya Kikuyu na Wakamba wanaungana. Kikuyu watapea governor na deputy itapea Mkamba. Na wameungana, ndio watakuwa meeting Nairobi town. Sasa hii Babu akisimama, Sakaja akisimama, Wanyonyi akisimama, tutaenda wapi? So lazima tujipange, tuache siasa ya ukabila. Tuungane pamoja, Waluya, Wajaluo, Wakisii wote tuungane chukue Nairobi. Hii Nairobi nataka gavana kwa Mjaluo ama Mluya.
Hey, asante.
Mimi mambo mnapiga sijui mara Mjaluo, sijui mara hiyo ndio tunataka Nairobi hii. Tuseme ukweli Nairobi hii. Mimi sipendi siasa ya handout. Na mimi sitakuja kupiga siasa ya kukuja kushika watu wengine juu yangu. Msikuja kushika mtu juu yangu hapa.
Ibaro wi aito in ngao kibi uai kama
Mimi nataka niwaambie, tuungane pamoja, tuongee. Babu Owino, mimi ni mfuasi wako. Ule wa timu Wanyonyi, wewe ni mtu wa ODM, tunakupenda.
kura yako ni ya Ndhiwa na unakuja
Ule mtu wa UDA governor wa saa hii, mkuje kwa meza moja, muongee, museme Mjaluo achukue governor, deputy aende kwa Mluya. Ama Mluya kwa governor, deputy akwe Mjaluo, full stop.
hiyo ni wapi?
Na Nairobi bila Mjaluo ama Mluya, Ni ngumu, my friend. Hata nani alijaribu? Hii gavana wa kitambo tu nani? Sonko. Sonko alijaribu, alimpikiwa. Ni ngumu kufanya hivyo. Huwezi fanya kama hii kabila nyingine. Lazima ukuwe Mjaluo ndio ufanye na amani ama Mluya. So hiyo ujinga wote nikuja kuongea hapa, mtakuja kwa kura hapa au tutapita katikati. Nairobi bila sisi tutakuja kuumia. So tupige siasa ya ukweli. Tuache siasa au viongozi pia ambayo wameshapewa kazi. Tim Wanyonyi ni MP. Gavana huyu sasa hivi hapa ni gavana. Babu Owino ni MP wetu hapa. Wakati mtakuja kusimama gavana 2027, mtakuja tutuambia mlifanyia wananchi nini? Wewe ulikuwa mbunge, uliandika wangapi? Mimi sijaandikwa na serikali, nafanya kazi yangu. Nimeandika wanne, naweza leta hapa niseme. Wewe uliandika wangapi? Uliandika wangapi kazi? Ama kazi yako ni kuleta watu wapige kura?
Ne longe.
Tunataka vitu za ukweli. Wanyonyi unataka gavana. Uliunda barabara ngapi? Wangapi uliandika kazi?
Somebody know.
So hiyo shenzi hii, my friend, 27 itakuwa tofauti. Hii mambo ya kelele hakuna ambayo itakuja kusaidia.
Fanya auditing.
Babu Owino ni governor.